Naam, tunaendelea tena. Tuko vizuri sana, ni mchaka mchaka asubuhi huu. Kipindi ni Morning Trumpet. Tuko sehemu ya pili ya mada na kwa wakati huu tutaangazia zoezi la uwekaji wa umeme vijijini linalofanywa na wakala wa usambazaji wa umeme vijijini REA. Katika kuzungumza masuala haya basi ninaye mgeni wangu hapa naye Mhandisi Amos Maganga, mkurugenzi mkuu wa REA. Karibu sana.
Asante sana, nakushukuru.
Habari za asubuhi.
Nzuri tu, habari ya asubuhi bwana.
Karibu sana.
Asante sana.
Halikadhalika ninaye Bwana Thomas Godfrey Mbaga, meneja mdhibiti wa ubora wa REA. Karibu sana.
Asante.
Mimi nilijua asubuhi mtakuwa pale maeneo ya Mlimani City katika wiki ya maonyesho ya viwanda. Nilifikiri utakuwepo kwa mkurugenzi asubuhi asubuhi, au ndio umetokea huko?
Ni kweli ilikuwa tuko huko, unajua kwanza sasa hivi tuko katika huu ugeni wa SADC. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo vile vile la msingi sana, lakini vile vile tumeona ni jambo zuri vile vile asubuhi hii basi tuweze kuongea na Watanzania kidogo waweze kujua hii wakala wa nishati vijijini ni kitu gani, ili waweze kuelewa angalau.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaona kwamba ni vizuri tuje hapa tuweze kuongea na Watanzania kwa kweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, tuanzie hapo hapo, labda utueleweshe kuhusiana na wakala wa umeme vijijini ni nani na mnatofautiana vipi nyinyi na watu wa TANESCO?
Asante sana, asante sana mtangazaji. Kwanza awali ya yote naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Subira Mgalu ambaye kwa kweli asubuhi hii ya leo alikuwa awe hapa aweze kuongea na Watanzania, lakini kutokana na majukumu mengine ya kitaifa imekuwa ni vigumu kwa yeye kuweza kufika hapa, na badala yake akasema basi mimi kaimu mkurugenzi mkuu wa wakala wa nishati vijijini pamoja na meneja wetu wa udhibiti wa ubora tuweze kufika hapa kwa niaba yake ili kusudi tuweze kuongea na Watanzania.
Sasa.
Kwa hiyo naomba tu kabisa kwamba Watanzania wapokee hiyo radhi kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Alipenda sana, kwa kweli alipenda sana kwamba aweze kuongea nao, lakini kutokana kama nilivyosema, kutokana na majukumu mengine basi ameshindwa kufanya namna hiyo.
Sawa.
Nikirudi kwenye sasa kwenye hoja yako ya msingi ni kwamba kwanza wakala wa nishati vijijini ni taasisi ya serikali ambayo ilianzishwa kwa sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria namba 8 ya mwaka 2005.
Hoja ya msingi. Ndiyo.
Majukumu ya msingi kabisa ya wakala wa nishati vijijini ni kuhamasisha na kuwezesha upatikanaji wa nishati bora vijijini.
Sasa.
Tunaposema nishati bora vijijini, maana yake ni moja tu, ni kwamba tunataka tuwe na nishati ambayo ni rafiki wa mazingira, kwa sababu nishati imekuwepo toka ulimwengu ulipoumbwa. Na kwa nchi nyingi za Kiafrika ikiwemo Tanzania, nishati ambayo imekuwa ikitumika sana ni nishati hii ambayo inatembea sana kuni, kukata miti, kutengeneza mkaa, kukusanya kuni hizi. Sasa ukataji wa miti tusipoangalia kwamba basi tunaipeleka dunia katika majanga. Sasa kwa kuliona hilo tukaona kwamba okay, sehemu kubwa kabisa ya Watanzania iko vijijini. Hawa wananchi wa vijijini nao wanahitaji wawe na nishati bora ikiwemo nishati ya umeme. Nikija swala lingine kwamba tunatofautiana vipi kati ya REA na TANESCO, ni kwamba tunafanya kitu kimoja. Ni kwamba mpaka hivi sasa kwa mujibu wa sheria msambazaji wa umeme iwe mjini mpaka vijijini ni TANESCO. Lakini sasa TANESCO wao ni shirika ambalo linaenda kibiashara. Kwa maana hiyo kwamba wao wanataka wawekeze, sio kama wanataka sheria inavyowaambia kwamba wawekeze kwenye mahali ambapo baada ya muda mrefu kupitia bili za umeme waweze kurudisha mtaji wao.
Sawa.
Sasa ukiangalia kule vijijini inahitaji uwekezaji mkubwa sana kiasi kwamba wale wananchi inaweza ikawa vigumu kurudisha ule mtaji kwa muda ambao wao wameuweka. Kwa maana hiyo sasa serikali ikaona kwamba sababu serikali ni ya Watanzania wote, wawe wa mijini wawe wa vijijini, kaona kwamba sasa serikali imekubali kubeba ule mzigo kuwekeza kule na kupitia REA sasa. Na baada ya hapo miradi ikishakamilika, REA inachukua ile miundombinu inaikabidhi kwa TANESCO, TANESCO wanaendelea na operation.
Sawa sawa.
Ndivyo jinsi ilivyo.
Hebu Bwana Thomas, mpaka hivi sasa mmeweza kufikia vijiji vingapi au maeneo gani ambayo mmeweza kuwafikia?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli swala la kupeleka umeme vijijini ni swala endelevu. Na mpaka kufikia hapa tulipo tumepeleka umeme kwenye vijiji takribani vijiji 7,000, zaidi ya 7,400 mpaka sasa tunavyoendelea. Na ipo miradi inayoendelea kama REA 3, tunaita REA 3, mzunguko wa kwanza ambao unaendelea kwa sasa hivi, ambao tunategemea kwamba ifikapo Disemba 2019 mradi huo utakabidhiwa, na tunategemea idadi hiyo ya vijiji niliyoitamka kwamba zaidi ya 7,400 itaongezeka na kufikia namba kubwa zaidi. Hayo ni mategemeo yetu, lakini kama ilivyo azma ya serikali na pia kama ilivyo azma ya wakala wa nishati vijijini ni kuhakikisha kwamba ifikapo Juni 2021 ni kwamba vijiji vyote vya Tanzania viwe vimefikiwa na nishati ya umeme. Hiyo ndio lengo letu la wakala wa nishati, pia ni lengo la serikali. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha malengo hayo yanatimia.
Labda yeah.
Mkurugenzi.
Asante sana. Labda kwa kuongezea tu kidogo kama alivyosema manager kutoka wakala wa nishati vijijini, ni kwamba labda ni vizuri tukaangalia background. Nilikuwa nimeanza na background kidogo. Kama tulivyosema kwamba wakala wa nishati ulianza rasmi mwaka 2008, takriban miaka kama mitatu hivi baada ya ile sheria kuwa
Sawa, imepita.
imepita. Sasa wakati tunaanza upatikanaji wa umeme vijijini kwa mwaka ule 2007, yani kabla tu ya 2008 kuanza wakala wa nishati vijijini, upatikanaji wa umeme vijijini ulikuwa ni 2% tu. Tanzania bara kwa mujibu wa TAMISEMI ina vijiji 12,268. Na wakati tunaanza ile mwaka 2008 ni takriban vijiji 506 tu ndio vilikuwa vina umeme, ndio vilikuwa vinafanya kwamba upatikanaji wa umeme ulikuwa ni 2%. Tunaposema upatikanaji wa umeme kwa kizungu wanasema ni electricity access, access to electricity. Kuna definition yake ambayo tumekubaliana katika East Africa kwamba angalau tunapoweka transformer kwamba angalau wananchi wote ambao wako katika radius nusu kipenyo cha mita 600 tunasema hawa wananchi wana access ya umeme. Hiyo ndio definition iliyopo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni 2%. Sasa hii 2% ikaonekana kwamba kasi ni ndogo sana, ndio ikaonekana kwamba kuwe na wakala wa nishati vijijini ukaanzishwa. Sasa ulivyoanzishwa toka ile mwaka 2007 mpaka leo hapa meneja amesema kwamba kuna takribani zaidi ya vijiji 7,400.
Vijiji 7,400
Unaweza ukaona tofauti iliyoko pale. Ni kazi kubwa sana ambapo serikali imefanya. Uwekezaji mkubwa sana umefanyika pale. Na tunapoongelea pale ni takribani shilingi trilioni 2.3 zimetumika ili kuleta mafanikio haya.
zimetumika.
Kwa hiyo nataka tu kwamba niongezee pale ili kusudi Watanzania waweze kujua tumetoka wapi na katika kipindi kifupi hiki serikali imeweza kufanya nini na tumefika wapi.
Sawa. Kuna uwekaji wa umeme sasa katika kuna ada yoyote wananchi wanatozwa wakati mnafanya shughuli ya uwekaji umeme, ama inakuwa ni bure na umeme wenyewe unawekwa kwenye makuti?
Labda niweze kuelezea hapo juu ya uwekaji umeme wa REA. REA kama mkurugenzi mkuu, kaimu mkurugenzi mkuu alivyosema kwamba inatoa huduma, haijiendeshi kibiashara. Ni hela ya serikali kwa ajili ya kutoa huduma ya kupeleka umeme vijijini. Katika kupeleka umeme vijijini, wananchi, kwa sababu serikali inajua hawa wananchi ni wananchi wa kipato cha chini kabisa. Imeweka utaratibu kwamba gharama za umeme ziwe shilingi 27,000 tu, gharama za umeme. Na ukiangalia kama gharama halisi kupitia shirika letu la TANESCO unaweza ukakuta ni zaidi ya 300,000. Lakini huku vijijini gharama halisi za kuweka umeme Ni shilingi 27,000 tu. Na ukiangalia hiyo ni kama ile kodi tu. Ni kodi tu, ni kama ni bure kabisa. Na pia katika uwekaji wa umeme kule vijijini, kuna kitu kinachoitwa kuweka wiring kwenye nyumba. Hizo gharama za 27,000 hazihusiani na mwanakijiji au mwananchi kuweka wiring. Hizo wiring zake au kuweka kutandaza nyaya ndani ya nyumba hizo Anazifanya mwenyewe na kwa kupitia taratibu zingine tofauti.
Anazifanya mwenyewe.
Hii ni ya kumpelekea mwanakijiji au mwananchi umeme kwa 27,000. Hata hivyo, kwa kuona kwamba wananchi wengi vijijini hawana hata ile nguvu ya kuweka wiring, hawana nguvu kabisa ya kuweka wiring, basi serikali imekuja na mbinu mbadala. Kuna kifaa kinaitwa Ometa, yani umeme tayari. Hicho ni kifaa ambacho tungekuja nacho hapa, sema kidogo kitakuja baadaye kama muda utaturuhusu. Kifaa hicho hakihitaji wiring yoyote, hakihitaji gharama za wiring. Hicho unakiweka ndani ya nyumba, una uwezo wa kufunga pasi yako, una uwezo wa kufunga chaja yako ya simu, unaweza ukafunga pasi yako ukajitengenezea umeme wako kwenye vile vyumba vidogo. Huhitaji tena kuweka wiring kwa sababu hiyo pia nayo ni gharama. Na vifaa hivi vinatolewa bure kabisa.
Haviuzwi.
Bure, bure kabisa. Sasa lakini angalizo ni kwa wananchi, kwa miradi inayotekelezwa ambayo tutaieleza hapo baadaye, ambayo mkurugenzi mkuu atajaribu kuifafanua hapo baadaye na mimi pia. Kwa miradi hii inayotekelezwa ni vizuri wananchi wakakimbilia fursa ili kukipata, kwa sababu kwenye hii miradi, ndani ya hii miradi hiki kifaa ni bure. Lakini wale watakaochelewa basi itabidi waingie gharama kidogo ya 36,000 hapo baadaye kujiwekea kama gharama za hicho kifaa. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wakati wa miradi hii ambayo tutaieleza baadaye ikiendelea, basi wachangamkie fursa ili wapate hiki kifaa kinachoitwa Ometa ambao ni umeme tayari, waweze kupata umeme kwa njia rahisi bila hata kuweka wiring.
Kiko wapi hicho kifaa?
Hivi vifaa viko katika, kuna wakandarasi Kuna wakandarasi
Hapo kiko wapi hivi sasa?
Hapa tunacho.
wanaotekeleza.
Hivi sasa umekuja nacho?
Kwa sasa hivi hatujaja nacho, lakini kwa sababu tukitoka hapa kuna zoezi tunaenda kulifanya ambao tutaeleza hapo baadaye, mradi unaoitwa Periurban Kabambe, nafikiri umeusikia. Waziri alikuwa anauzindua na anaendelea kuuzindua.
Hapa nilikuwa naulizia hicho kifaa.
Basi kule
Kwa hiyo hapa leo mkuja nacho hicho
hapa hatujaja nacho.
Kwa hivyo kumbe kuna gharama za kuchajiwa wananchi, hiyo 20,000.
27,000.
27,000.
Yeah.
Baada ya 27,000 mnampa hicho kifaa.
Yani 27,000 ni gharama za kuwekewa umeme huu wa TANESCO kumuingizia kwenye nyumba. Sasa huu umeme unahitaji ili utumike kwenye
Kwa sababu wengi walikuwa wanadhani ni bure. Na hivyo ndivyo nafikiri hata mkifika huko mnapata hizo taarifa.
Labda tulielezee vizuri hili swala kwamba
Kwa sababu wanasema umeme wa REA ni bure.
Tulielezee vizuri tu, tulielezee vizuri ni kwamba leo hii ukienda kuomba umeme hapa tulipo hapa Tabata, ukaenda ofisi za Tabata nadhani ziko hapa karibu tu hapa, ukaenda kuomba umeme, gharama ya kukuunganishia umeme wewe sio chini ya shilingi 380,000. Nadhani hilo tunakubaliana kimsingi kabisa.
Sawa.
Na ukienda vijijini, serikali imekuwa ikifanya juhudi za kila linavyowezekana, ya kila jinsi inavyowezekana kuona kwamba hizi gharama za kuwaunganisha wananchi zinakuwa za chini kadri inavyowezekana. Sasa ukienda kule vijijini kwa leo hii, gharama ya kuunganisha umeme kabla ya serikali kuchukua hatua zingine ilikuwa ni shilingi 177,000. Lakini bado iliona kwamba 177,000 kwa wananchi kule vijijini bado ni mzigo mkubwa. Kwa hiyo katika 177,000 hiyo ikapunguza, ikatoa 150,000, ambayo kimsingi 150,000 kwa kule vijijini ndio ilikuwa ni gharama ya kumuunganisha mwananchi, na ile shilingi 27,000 ilikuwa ni VAT tu. Sasa serikali imeamua kugharimia kila kitu. Imegharimia miundombinu yote, imegharimia nguzo, imegharimia waya, imegharimia transformer, mpaka gharama ya kumuunganishia. Kwa kutoka kwenye 177,000 ikabakia shilingi 27,000 tu, ambayo kwa kweli tunaamini kwamba kila mwananchi ana uwezo nayo, kwa sababu shilingi 27,000 ukiwa na jogoo wako Tuseme ukiwa na kuku wako watano
Si mtaji. Si ndo mtaji wa
ukawauza wale, kwa hiyo tayari umefanya nini? Umeshalipia nani? Umeshalipia gharama ya umeme.
lakini si ndo mtaji wa
Lakini licha ya hivyo, sio kwamba akalipa shilingi 27,000 kwa mara moja. Kama leo ana shilingi 5,000, anaenda kwenye ofisi za TANESCO pale analipa shilingi 5,000, wanampa risiti. Kesho amepata shilingi 2,000, anaenda pale zimekuwa shilingi 7,000, wanampa risiti. Itakapokamilika hiyo wanamuunganishia. Unaona bwana. Kwa hiyo tunaweza kusema ni kama bure.
Ni sasa hiyo kama bure kama bure ni kwamba kitu haulipii chochote, hiyo ndio bure.
Kutoka kwenye 300,000
Lakini hapo kuna kulipia, ndio maana tunakuja pale kwamba ni gharama imepungua, wanalipia gharama ambayo imepungua.
Nakubaliana na wewe, lakini tujue kwamba kutoka kwenye 300,000 na mpaka shilingi 27,000 kweli gharama imepungua sana.
Tunasemea kwa katika hali ya maisha ya wananchi wa kijijini, kwa gharama hiyo ya 27,000 wengi wao mara nyingine hawamudu. Kwa hivyo ni wanalipia kiasi cha fedha ambacho kimepungua, sio bure tena kama ilivyokuwa inavyodhaniwa.
Labda tu niseme kwamba kama alivyosema mkurugenzi, ni gharama za kupelekewa umeme, gharama halisi za kupeleka kama alivyosema nguzo na nini na nini, ni bure.
Ni sawa, tunakubaliana hivyo.
Lakini hiyo 27,000 ni kama VAT tu ambayo yani haichangii kwenye zile gharama halisi za kupelekewa umeme, haichangii, ni VAT, kodi tu. Yani zile gharama ukiziangalia kwa mantiki hiyo zinaonekana zile gharama ni kama bure, kwa sababu unachangia tu VAT, sio kwamba ni gharama za kuunganishiwa umeme.
Sawa, wanalipia 27,000.
Yeah.
Sasa tunazungumzia mradi wenyewe. Kuna huu mradi wa awamu ya kwanza umepita, sasa hivi tuko tunakwenda katika mradi wa awamu ya tatu. Kwa nini mliamua kuzigawa katika maeneo hayo?
Sawa kabisa ndugu mtangazaji. Niseme kwamba kwanza kupeleka umeme ni gharama. Ni gharama kubwa. Nimesema mpaka hivi sasa kuanzia mwaka 2008 mpaka tunapoongelea hivi sasa hivi ni takriban shilingi trilioni 2.3 zimeshatumika.
Zimetumika,
Na tujue kwamba hizi hela sio kwamba tunapewa, ni kwamba ni hela ambazo Watanzania hawa hawa wanaozizalisha kupitia kodi ambazo wanalipa. Sasa kwa maana hiyo ni kwamba tusingekuwa na uwezekano wa kwamba kwa mara moja tukatumia labda trilioni 2.3 kwa mara moja, ni vigumu. Kwa hiyo inategemeana kwamba kutegemeana kwamba pesa iliyopatikana basi tunakuwa na awamu. Kwa hiyo maana tulianza na awamu ya kwanza, awamu ya pili, sasa hivi tuko awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, na inaingia awamu ya tatu mzunguko wa pili, ambao tunaamini kwamba sasa vijiji vyote 12,268 tutakuwa tumeweza kuvipatia umeme.
vitapata umeme. Ni changamoto gani ambazo mnazipata mkielekea katika maeneo haya vijiji katika kuwapelekea umeme? Mdhibiti.
Labda ndugu mtangazaji, changamoto mojawapo tunayokumbana nayo kwa wakati tunapojaribu kupeleka umeme vijijini, changamoto ya kwanza, kama ulivyosema, wale wananchi wa kule chini kule, ile kasi baadhi ya maeneo, ile kasi ya kuunganishiwa umeme bado kasi inakuwa iko chini kwa baadhi ya maeneo. Yako maeneo kwa kweli kasi iko juu, lakini kuna maeneo mengine kasi iko chini. Na ndio maana wakala wa nishati vijijini una kitengo ndani ya taasisi kuhakikisha kwamba tunawahamasisha. Tunahamasisha wananchi waweze kuunganishiwa umeme, waweze kutumia fursa hii. Kwa hiyo pia tunapitia katika pia tunashirikiana na wenzetu wa TAMISEMI, tunashirikiana na wenzetu wa TANESCO, tunashirikiana na wenye viti wa vijiji, tunashirikiana na wenye viti wa wakuu wa maeneo husika katika kujenga hamasa na mwamko. Kwa sababu wananchi wengi wamekaa gizani kule kijijini kwa muda mrefu. Kwa hiyo pia wanahitaji hamasa, na hii hamasa haiji tu hivi hivi, ni kuona. Kwa hiyo ndio maana tunahamasisha kabisa wananchi waweze kukubali na kuitikia na kuweza kuchangia hicho kiasi kidogo ili wapelekewe nishati hii ya umeme.
Ni jambo hilo tu ambalo mnakutana, ni changamoto hiyo tu.
Ya, Labda changamoto nyingine niongezee pale alivyosema manager. Changamoto nyingine ambayo tumeiona imejitokeza katika maeneo mengi ya nchi hii ni kwa baadhi ya wenzetu ambao si waaminifu kuwadanganya wananchi. Kama tulivyosema kwamba gharama ya kuunga umeme vijijini na kwa hivi sasa ni kwa wote, au anajenga TANESCO au anajenga REA au kampuni nyingine yoyote, gharama ya kumuunganisha mwananchi ni shilingi 27,000 tu.
Sawa.
Lakini imejitokeza kuna tatizo, baadhi ya watu sasa wamekuwa wakiwarubuni wananchi, wanawachangisha, wanasema bwana, ili kusudi tuweze kupatiwa umeme hapa inabidi ulete mchango wa namna hii, ulete shilingi kiasi hiki hapa, sijui tukamuone mkandarasi au namna gani. Nipende tu kutoa wito kwa Watanzania kwamba hiyo haipo na haikubaliki. Na kwa hivi sasa mfano nilionao hivi sasa, kuna mwananchi mmoja mpaka hivi sasa anahojiwa na vyombo vya dola kule mkoani Kagera, wilaya ya Muleba, kule maeneo ya Kamachumu kule. Amekuwa akichangisha watu, alianza anachangisha watu shilingi 2,000 mbili, baadaye akaenda shilingi 20,000. Tumepata hizo taarifa na baada ya kupata hizo taarifa tumewasiliana na vyombo vya dola vilivyoko kule, wamemkamata na mpaka hivi sasa anahojiwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote kwamba jamani, gharama ya kuunganisha umeme ni shilingi 27,000 tu, na mtu yeyote atakayeonekana kwamba anakuja anawarubuni kwamba tufanye michango, ninaomba wamripoti huyo mtu kwenye ofisi za serikali zilizoko kule, hasa watendaji wa vijiji. Ningeomba sana watendaji wa vijiji washirikiane na sisi kuona kwamba hawa wananchi wasirubuniwe, wasidanganywe. Na mimi nitatoa namba yangu ya simu pale baadaye ili kusudi kwamba kama kuna shida ya namna hiyo wanitext, waniandikie message kwa sababu ya kukeep records, tuwe na data hiyo na tuweze kulifanyia kazi.
Asa.
Naamini hilo swala tutalikomesha tu.
Sasa na mkurugenzi, mna nia njema kabisa ya kuhakikisha wanavijiji wanafikiwa na umeme ifikapo mwaka 2021, wote vijiji vyote basi viwe na umeme. Tupumzike kidogo na kisha tutarejea tena. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.
Pata connection ya kuingia huko.
Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya, na kwa wakati tulikuwa tunazungumzia masuala ya wakala wa nishati umeme vijijini kwa maana REA, mipango yao na namna ambavyo wanaweza ama matamanio yao ni kuhakikisha wanavifikia vijiji 12,268 ifikapo mwaka 2021. Hayo ndio matamanio ya wakala hao wa nishati umeme vijijini. Ninaye mkurugenzi hapa mkuu wa REA akijulikana kama Bwana Mhandisi Amos Maganga, mkurugenzi mkuu wa REA yuko hapa studio. Ninaye Thomas Godfrey Mbaga, meneja mdhibiti ubora REA. Tuko nao hapa studio tunazungumzia masuala hayo, mipango yao na mpaka hivi sasa vijiji vingapi wamefikia. Wametaja kwamba ni vijiji takribani 7,400 hivi, takriban vijiji 7,400 vimeshaweza kufikiwa na umeme. Sasa tunazungumzia mafanikio ambayo tunatarajia ama nyie mnatarajia kuhakikisha kwamba basi ifikapo mwaka 2021, tofauti na kufikisha umeme kwa vijiji hivyo takriban 12,268, ni nini tena mnatamani kuhakikisha kwamba unapoondoka pale mtendaji mkuu, unapokabidhi kiti hichi kwa mtu mwingine, basi una neno la kusema kuhusiana na utendaji wako?
Ya, asante sana, asante sana mtangazaji. Ni kweli kwamba mafanikio yameonekana tena makubwa. Kwanza kutoka vijiji 506 mwaka 2007 mpaka vijiji zaidi ya 7,400 mwaka 2019 ni mafanikio. Ni zaidi ya asilimia 60 ya vijiji vimeweza kufikiwa na hii nishati ya umeme.
Sasa
Hayo ni mafanikio. Ingawaje kuwa na wingi wa vijiji peke yake kama wananchi wenyewe hawajaona kitu gani kinawafaidika, yanaweza yasiwe mafanikio sana. Lakini tumeona sasa hivi kumekuwa na mabadiliko makubwa sana katika kiuchumi, lakini vile vile hata kijamii. Nikianza katika swala la kiuchumi, kwa kweli katika swala la kiuchumi kule vijijini tumeona sasa hivi kumekuwa na kuibuka kwa viwanda vidogo vidogo. Kwa mfano wachomeleaji sasa hivi. Hakuna sababu ya kutoka mtu anataka kuchomelea dirisha, kutengeneza dirisha lake aende labda mjini, labda aende makao makuu ya wilaya, aende wapi. Wanachomelea pale pale. Na kufanya hivyo wananchi wanapata kipato. Lakini vile vile kuna masuala kama ya welding, vitu kama useremala, ususi, hizi saluni za kina baba na kina mama hivi sasa tumeviona kwamba vinaibuka kule vijijini.
sasa
Lakini centers za biashara, migahawa, sehemu ya vinywaji hizi nini bar, pamoja na hizi centers, maduka ya madawa na kadhalika tayari yameibuka, yako kule vijijini, ambayo haya ni vitu ambavyo vinawapa watu kipato. Nikwambie tu hivi sasa mtangazaji, ni kwamba sasa hivi kuna mabadiliko, ingawaje tafiti bado haijafanyika vya kutosha, lakini kuna mabadiliko. Hivi sasa kuna movement ya vijana kutoka mijini wanaenda vijijini, kwa sababu kule vijijini kuna fursa.
kuwekeza.
Hivi sasa ukitaka kutengeneza saluni hapa Tabata ni ngumu, kwa sababu kila mtaa, kila baada ya nyumba kuna saluni, kila baada ya nyumba kuna, lakini kule vijijini bado soko liko la kutosha. Kwa hiyo wananchi wanakimbilia zile fursa.
Sawa sawa,
Kwa hiyo utakuta kwamba kiuchumi hivi sasa tunaona kuna mabadiliko makubwa.
maisha ya watu yameboreka.
Kwa hiyo watu sasa maendeleo tunayaona. Ukienda kule vijijini wewe mwenyewe utaona kwamba zile nyumba ambazo tulizoea kuziona mijini, leo hii ukienda kule vijijini nyumba kama hizo unaziona, kwa sababu watu sasa wanaona umeme upo. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo yatahitaji, kuna mabadiliko makubwa.
Kwa hiyo kuna mabadiliko kutoka.
Lakini ukija kijamii, mwenzangu ataongezea, ukija kijamii tunaona kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa mfano hivi sasa tu niseme shule hizi za sekondari na msingi zaidi ya shule 3,800 kule vijijini zimeweza kupatiwa umeme kutokana na miradi ya umeme vijijini. Kwa maana hiyo hivi sasa wanafunzi wanaweza kusoma mchana na usiku kwa sababu umeme upo. Lakini vile vile kwa mfano shule za sekondari vitu kama maabara, Ukiwa na maabara bila kuwa na umeme kwa kweli kuna kasoro. Lakini sasa hivi maabara zinapata umeme na matokeo yake ni kwamba sasa wanafunzi wanafanya masomo kwa vitendo, physics, chemistry, biology na kadhalika. Wanafanya kwa vitendo, kama ni umeme wanasoma umeme na umeme wenyewe wanauona umeme huo.
Wanauona. Sasa makubwa sasa.
Kwa hiyo hiyo ni mafanikio makubwa sana kijamii.
Nilikuwa nataka kufahamu, unajua tena vijijini kuna mambo mengi. Zile mila na desturi haziwaathiri wakati mnafanya juhudi zenu za kupeleka umeme?
Labda ndugu mtangazaji, mila na desturi kweli zipo na kuna wakati unafika, unajua hizi tamaduni zetu watu wanaweza wakahusisha mwanga na vitu vingine. Kwa hiyo mtu bado ana ile dhana kwamba kuna baadhi ya maeneo mengine ana ile dhana kwamba ukiweka umeme ukawasha taa unaonekana. Yani unaonekana. Kwa maana hiyo yani unaona kama yani umejianika na watu wanapenda kujifungia. Kwa hiyo na ndio maana hata tu sasa hivi maisha ya kawaida unaweza ukaona hata kule kijijini gari linakuja, mtu akishapiga ule mwanga anageukia huku. Kwa hiyo kuna hali fulani ya watu bado kule kijijini kwamba mwanga unawafanya waonekane na nyumba iwe wazi ionekane. Lakini tunaendelea kuhamasisha kwamba pia ni usalama. Umeme ni usalama. Unajua kuna maeneo mengine kule vijijini kama alivyoongea mkurugenzi mkuu, yalikuwa yani ikifika saa 12 yani watu wanakimbilia ndani.
Lakini sasa
Lakini baada tu ya umeme kufika maeneo kama hayo, watu wameenda kupanga hata bidhaa zao maeneo hayo ambao walikuwa wanayakimbia kwa sababu mwanga upo. Kwa hiyo niwahamasishe tu wananchi kwamba umeme pia ni usalama, umeme ni ulinzi. Kwa hiyo zile mila potofu za kujifungia ndani gizani, naomba tuachane nazo. Na pia umeme unakusaidia hata kuona viumbe hatarishi ndani ya nyumba. Unaweza vikaingia viumbe hujui, vikaingia kitandani hujui, lakini kukiwa na taa unaona kila pembe. Kwa hiyo niwahamasishe wananchi waweze kuunganishiwa umeme kwa sababu umeme ni usalama, umeme ni afya, umeme ni maisha.
Sasa kule kwetu kuna nyumba za makuti zile. Balbu inaning'inia namna hii. Mnaelimisha kuhusiana lakini na usalama wao kwamba napaswa kufanya nini hapa kabla mjafunga.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, swala la usalama, kama mimi nilivyopewa dhamana na taasisi yangu kama afisa mdhibiti ubora. Ubora sio tu kitu ni kizuri, kitu kinafaa, lakini kitu lazima kiwe salama na lazima uone thamani ya fedha. Sasa kwa maana hiyo, swala la usalama kuanzia kwenye kudesign network ya umeme, kununua material, vifaa na kujenga, swala la kiwango ni la lazima. Swala la kiwango halina sehemu ya kupepesa macho kwa kweli kwenye miradi yetu. Na hata tunavyofungia kule nyumba za matembe, tunafunga kwa kuzingatia kanuni za usalama. Na ndio maana hata mkurugenzi mkuu anasema jamani, huko vijijini tusidanganyike. Hata mafundi tunaowatumia, jamani, tumieni mafundi walio na utambuzi kutoka TANESCO, maana wale wamepitia mafunzo ili kuepukana. Kwa sababu yule akija kwenye sehemu hata kama ni nyumba ya nyasi, anajua ni jinsi gani ya kuweza kutoa umeme kwenye laini ndogo alafu auingizeje ndani ya nyumba ya nyasi bila kuathiri kwamba pengine ikitokea cheche isije ikashika kwenye nyasi.
Ikaunguza.
Kwa hiyo mambo ya usalama katika ujenzi wetu wa miradi na kuingiza umeme kwenye nyumba za watu ni swala la kipaumbele, hatuwezi kuliandamine hata siku moja.
Asante sana mdhibiti bwana mkurugenzi.
Labda kuongezea tu kidogo, kama alivyosema manager, swala la usalama ni swala la msingi sana, na kwamba tunafunga umeme kulingana na viwango standard ambazo zile standard wameseti TANESCO kwamba lazima tutaunga umeme kulingana na standard hizi. Kwa hiyo zisipotimizwa hizo standard hatuwezi kuunga.
Lakini ile swala la nyumba ya makuti, nyumba ya nani limekuwa na mjadala sana katika jamii. Lakini unajiuliza swali, nyumba hiyo hiyo ya makuti ukiikuta Bagamoyo pale kama hoteli, watalii wanaenda, wazungu wanaenda na nini, inawekewa umeme, hakuna mjadala. Lakini nyumba hiyo ya makuti ukaenda kuiwekea kwa mwananchi wa Geza Ulole, amini wa Manerumango, sio wapi kule, pale ni mjadala. Sasa unajiuliza swala ni makuti au swala ni nini? Bwana, mbona kule Bagamoyo kule, kwa sababu ni hoteli ya kitalii, umeme umewekwa, hakuna mjadala.
Labda uelewa.
Lakini unapoenda Manerumango mjadala. Kitu cha msingi ni usalama. Je, tunapoweka umeme hapa usalama upo? Hiyo ndio hoja ya msingi.
Shukran Mkurugenzi Mkuu wa REA, nakushukuru sana. Mhandisi Amos Maganga, nakushukuru sana kwa kushirikiana nami.
Asante sana.
Naamini tumeweza kujifunza vya kutosha, na tukiamini kwamba ifikapo mwaka 2020-2021 takribani hivyo vijiji 12,268 vitakuwa vimeweza kufikiwa na umeme kwa juhudi hizi ambazo mwenyewe umezisema. Nakushukuru sana Bwana Mbaga, nakushukuru sana kwa kushirikiana nami asubuhi. Na wewe mtazamaji nikushukuru sana. Bado tunaendelea zaidi na zaidi. Kwa hivi sasa tunapumzika, lakini kisha tutarejea, tutaungana na mwenzetu Dodoma Allen Silvei kutufahamisha nini ambacho ametuandalia kwa siku ya leo.